Unaitwa nani bwana?
Nimeitwa Juma.
Eh?
Nime
Ah, sio umeitwa, mimi nakuuliza wewe unaitwa nani?
Tinkumanya Oruswahili.
Eh? Wewe unaishi wapi?
Hmm?
Unaishi wapi?
Mabaare.
Unaishi Ibanda. Wewe ni mfugaji?
Mm.
Ni nani?
Mkulima.
Wewe umezaliwa wapi?
Nizaalirwa Rugasa.
Lugwawa?
Kaza ninzaalirwa Rugasa.
Sasa hiyo lugha unaizungumza lugha ya wapi? Eti huyu naye anakuja kudai ardhi ya Tanzania. Eh? Hamna hata aibu. We unakuja kwa waziri wa Tanzania unadai ardhi, hata lugha yetu huijui. Huijui. Immigration, huyu mtu wa wapi huyu? Hebu nipe kibali chako cha kuishi hapa. Kibali kiko wapi? Una kitambulisho? Hebu nipe, una barua gani mfukoni? Leta hapa. Bwana immigration, hebu chukua taarifa ya huyu kijana.
Kata gani? Kakonko.
Kwa nini anajitokeza kuja kudai haki ya ardhi kwa waziri wa ardhi wakati anajua hana sifa?
Mabaare kiri omu Kakonko Murongo Rugasa. Anasema Murongo.
Eh? Na kama wako waliokuwa wamesimama wale wa namna hii wajue. Halo, hebu chukua taarifa ya huyu bwana. Nani immigration officer? Chukua taarifa ya huyu. Shika na kadi yake. Wewe utakaa nayo hii. Alafu mkamate yule aliyempa kadi hii. Amwambie nani alimhakikishia kwamba yeye ni raia. Sasa mkuu wa mkoa anakuja huko Sina, anakuja Ibanda kuja kufanya kazi hii. Mpaka leo mmemtanguliza huyu aje kudai haki kwa waziri wa ardhi. Hamna hata akili. Mnakuja kudai haki kwa waziri wa ardhi wakati hamna sifa hata ya kutumia ardhi. Na nimewaambia ardhi haina ubia. Ardhi kwa mujibu wa sheria za nchi hii, mwenye maslahi naye ni raia kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Lakini hawezi kuwa hawa. Sasa huyu anakuja anazungumza Kinyarwanda, anadai ardhi yangu kwa Kinyarwanda. Huyu anatoka kundi gani, la wakulima au la wafugaji? Haya, tutaonana. Mkuu wa mkoa ameona ushahidi hapo. Maana wamefunga safari mpaka kwa waziri wa ardhi kuja kumuonyesha kwamba na sisi tupo Kyerwa. Tutaonana tu. Na stamina, hata mkitaka masaa 24 sili nitazisikiliza zote 507 leo, lazima ziishi. Naamini, najua majibu mengi si yangu, lakini majibu mengine mtayapata hapa hapa Kyerwa, mtayapata tu. Zege alilali. Tutapata majibu, tutapata maelekezo. Majibu ni ndio, una haki au huna haki, yote ni majibu. Lakini kwa uzoefu wangu nimegundua kwamba tatizo kubwa tulilonalo wananchi, hasa maskini wa vijijini, ni kwamba mifumo yetu ya usuluhishi na utatuzi wa migogoro ni hafifu kidogo. Mifumo ya utatuzi na usuluhishi wa migogoro ya ardhi ina hitilafu kidogo. Tuliweka sheria kuanzisha mabaraza ya vijiji. Tuliweka sheria.